Ananisaidia kwa lugha ya ishara ni Njoki Shege. Karibu. Takriban wanawake na wasichana 100 wameuawa kwa njia tata katika muda wa miezi mitatu iliyopita. Idara ya polisi na ile ya uchunguzi wa DCI zikisema kuwa mauaji haya ya wanawake yamezidi kuongezeka katika muda miaka miwili iliyopita na hivyo kuibua wasiwasi mkubwa. Brenda Wanga anaarifu kuhusu hofu zaidi ya mauaji haya.
Takwimu kuhusu mauaji ya kutisha zimeendelea kuweka picha kubwa ya huzuni kuhusu usalama ya wanawake na wasichana nchini.
In the last 3 months alone, the country has reported 97 cases of femicide.
Idara ya huduma ya kitaifa ya polisi sasa ikisema mauaji haya yamezidi na sasa yanatia wasiwasi.
Troubling trend highlights the urgent need for focused actions and collaboration to tackle the widespread problem of gender-based violence in our society.
Katibu wa idara ya jinsia pia akikiri kuwa suala hili linaibua taharuki kubwa, huku wapiganiaji haki wakitaka mauaji haya kutajwa kuwa janga la kitaifa.
The motive is purely criminal. There was no intention to specifically target the members of the gender, of the female gender. So it was purely a criminal activity. So let the gender not feel that they are being targeted by these criminals.
Let us rethink femicide as a crime, as a standalone crime, because what is happening is that some of these suspects, when they are arraigned in court, they are charged with the normal, murder.
Kwa mujibu wa takwimu kutoka kwa shirika la African Data Hub, mauaji haya yamezidi kutoka 20 mwaka 2016 na kuzidi hadi 75 mwaka jana, na sasa yameendelea kupanda. Polisi sasa wakiahidi kuwa watakaza mkono kuhakikisha kesi zilizoripotiwa zinashughulikiwa kwa kasi na kwa ukamilifu. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.
Wasimamizi wawili wa shule moja ya msingi mjini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu wamekamatwa kwa kuwapa mtihani bandia wanafunzi waliokuwa wakifanya mtihani wa kitaifa wa gredi ya 6. Wanafunzi 23 wa shule ya msingi ya Silver Bells sasa wakiwachwa njia panda, huku wenzao wakikamilisha mtihani huu wa KPSEA. Waliokamatwa ni mkurugenzi wa shule pamoja na mwalimu mkuu, kama anavyotuarifu John Wanyama.
Ni hapa katika shule hii iliyoko eneo la Kimumu jijini Eldoret pale wanafunzi walikuwa wakifanya mitihani ya mwaka jana. Wazazi walishangazwa hapo jana wakati watoto wao waliwaambia kuwa walifanya mitihani minne kwa siku moja, ile hali Jumatatu hawakufanya mitihani yeyote.
Only to ask him mtihani ilikuwa aje, akaniambia, "Ma'am, hatukufanya mtihani." And I had information from a friend that aliniambia mtihani ilikuwa nzuri. Nikauliza mtoto, ni wewe hukufanya peke yako ama mwenzako ameniambia mtihani ilikuwa nzuri? Akaniambia, "Ma'am, tuliambiwa tukiuliza tuseme mtihani ilikuwa nzuri."
Na mwalimu mkuu na wenye shule walikuwa wakipatia watoto mtihani gushi wakisema kuwa ni mtihani ya KNEC. Ndio tukijaribu kuwahoji tukagundua kuwa hawa watoto walikuwa wakifanya mtihani ambayo si mtihani ya kawaida. Walikuwa wakifanya mtihani ambazo zinaonekana kuwa zimepigwa photocopy, alafu wanapewa watoto wafanye hizo mtihani.
Shule hii haijasajiliwa kama kituo cha kufanyia mitihani na serikali. Mkurugenzi pamoja na mwalimu mkuu wa shule hiyo wamekamatwa huku polisi wakiendelea na uchunguzi.
Mimi nimeingia hii shule 2018. Kumaanisha hii shule imekuwa ikiendelea. So ni nini, kuna kitu tunafichwa hapo?
So the principal has been arrested and the director. They are currently undergoing investigations.
Shule hii ina zaidi ya wanafunzi 200, wazazi wakiwa na imani nayo hadi leo pale kitumbua kiliingia mchanga.
But from now, we are going to ensure that this center is permanently closed.
Wanaosema husema ukiyastaajabu ya Musa basi utaona ya Kimumu katika kaunti ya Uasin Gishu. Na mkurugenzi wa shule hiyo pamoja na mwalimu mkuu wote wawili wamekamatwa na wako kizimbani katika kituo hichi cha polisi wakingoja kufunguliwa mashtaka. John Wanyama, runinga ya Citizen, kaunti ya Uasin Gishu.
Tusalie na taarifa zinazohusu elimu ambapo mgomo wa wahadhiri wa vyuo vikuu umeingia siku yake ya pili hii leo na kutatiza masomo katika vyuo vyote vya umma 35 kote nchini.
Mgomo huo ukiendelea licha ya mahakama kusisitiza kuwa si halali. Kupitia kwa chama cha UASU, wahadhiri wanasisitiza kuwa wanachopigania ni kucheleweshwa kwa utekelezwaji wa makubaliano ya nyongeza ya mshahara ya mwaka 2021-25. Wahadhiri wakilaumu serikali kwa kujitia hamnazo hata baada ya kutoa ahadi mwezi jana.
What we needed and what was signed and what was agreed is 9.6 billion. Any other figure being bandied around, I want you to understand that is the government's side trying to Armstrong an agreed and already signed against return to work formula.
Wanafunzi wakae manyumbani, wakae kwa halls zao mahali wanaishi, waende malibrary wajisomeshe wenyewe, wakiwa pia wanatarajia serikali iweze kutekeleza.
Sisi tunawajali wanafunzi wetu na tunataka kufanya kazi, lakini pia tunajua gharama ya maisha imepanda sana. Maongezi haya ni mambo ambayo tulianza mwaka 2020 hadi wa sasa.
Naibu Rais aliyeondolewa mamlakani Rigathi Gachagua sasa anasema ana imani na matumaini kuwa idara ya mahakama itampa haki. Uamuzi wa kesi ya kuzuia kuapishwa kwa naibu rais mteule Profesa Kithure Kindiki unapotarajiwa hapo kesho. Akizungumza alipohudhuria mazishi katika eneo la Limuru, kaunti ya Kiambu, Gachagua aliwataka wafuasi wake kuendelea kwa watulivu licha ya matokeo ya hapo kesho, akiahidi kupasua mbarika kuhusu walompangia njama ya kuondolewa afisini.
Faith that our judiciary will protect and uphold the Constitution of Kenya and will exercise fairness and give justice to Rigathi Gachagua and his supporters. That is our prayer. But I want to ask for peace, more so to my people of the Mount Kenya region. Please remain peaceful.
Wakenya sasa wamelazimika kupata mshahara mchache zaidi kufuatia kuanza kutekelezwa kwa malipo ya ada ya bima mpya ya afya ya SHA. Wakenya wanaopata mshahara sasa wakisema ada mpya zinazotozwa na serikali zinawalazimu kujipanga upya kukidhi mahitaji yao kutokana na kuzidi kwa makato haya. Na kama anavyotuarifu Ben Kirui kutoka ushuru wa nyumba na hadi sasa bima mpya ya afya, Wakenya wanasema huenda gharama ya maisha ikawazidia.
Irene Masitsa, mkazi wa Nairobi, ni mmoja kati ya maelfu ya Wakenya ambao mishahara yao ya mwezi wa Oktoba imewapata kama pigo kutokana na makato yaliyoanza kutekelezwa katika bima mpya ya afya SHIF.
Ukitaja payslip nasikia tu kulia kwanza. Okay, hata si Oktoba peke yake. Payslip yangu since the month of was it April or May? I noticed ilikuwa inaenda iki reduce.
Irene anasema baada ya makato hayo pamoja na ushuru, yaliyosalia kwenye mshahara wake ni kidogo sana.
I don't know which is worse. I don't know whether being employed is worse or owning a business is worse. I don't know. But vile naona, and whatever remains in my account, by the way, inamezwangwa na loan.
Irene, kama Wakenya wengi waliovamiwa mifuko yao na makato ya serikali, amelazimika kufunga mkanda zaidi ili kugharamia maisha magumu.
In fact, my shosho is unwell. Hata niko karibu kufungua paybill mtusaidie kuchanga. She's unwell. In the hiyo group ya nyumbani we are sending, but I just mi niliji-excuse nikasema honestly this month I don't have anything left to send. Hiyo mshahara iliingia kama imeisha.
I want to quote my payslip because I have weed of it. I have lost this month only, I have lost 7,000 from my payslip in the name of Shisha. I had lost another 4,500 in the name of housing levy.
Kwenye makato hayo ya lazima ya SHIF, Wakenya wanakatwa asilimia 2.75 ya mshahara wao. Anayepokea mshahara wa shilingi 20,000 anakatwa shilingi 550. Mwenye mshahara wa shilingi 50,000 makato yake ni shilingi 1375. Mwezi huu wa Oktoba, mwajiriwa wa mshahara wa 200,000 akikatwa shilingi 5,500 zilizoenda kwa bima ya SHIF, upungufu wa shilingi 27,500 kwa yule anayepokea milioni 1. Hii ni bila kuhesabu makato mengine pamoja na ushuru.
We have lost money to extra NSSF. We have also lost money to many other extra taxation. And we are saying, yes, we have lost money to also the cost of living.
Cost of living are short. The value of the Kenya shilling that was paying us is no longer the value we had.
Ni sababu hii ambayo baadhi ya watu kama wahadhiri na wataalamu wengine wanasema imewalazimu kufanya mgomo kudai malipo zaidi. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Kwingineko, mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei amewahakikishia wafanyikazi wa mamlaka mpya ya afya nchini SHA kuwa hawatafutwa kazi. Koskei akisema wafanyikazi wote watafanyiwa tathmini ya kubaini uwezo wao wa kuhudumu kwenye nafasi mbalimbali kwenye bima hii mpya. Kwenye mkutano wa dharura na waliokuwa wafanyikazi wa bima ya zamani ya afya NHIF, Koskei pia amesema kuwa hospitali ambazo bado zinawazuia wagonjwa kupata huduma za matibabu kupitia SHA hazijasajiliwa na hivyo hazitapata malipo.
Who will be given priority, and the people who deserve first priority are NHIF staff. So that is the assurance that we have given them. They have told us their fears, they have shared their also anxiety, but we are assuring them, and we have assured them, and we are assuring anybody across the country that NHIF staff will not lose their jobs. Not a single staff will lose their jobs. There are some facilities, hospitals, that have not contracted with SHA, so they are not in the system. So every other time when a patient goes, because perhaps they are not aware, they demand payment. But a SHA contracted facility has not demanded payment whatsoever.
Tunatamatisha awamu ya kwanza ya Nipashe. Tuna taarifa zaidi zilizokuandalia, usiende mbali. Maafisa wa upelelezi wamewakamata washukiwa watatu kuhusiana na mauaji ya aliyekuwa meneja wa kampuni ya Wells Fargo Willis Ayieko. Aidha, polisi bado wanawatafuta watu watano wanaoaminika kuwa miongoni mwa genge lililohusika na mauaji haya. Na kama anavyotuarifu Franklin Wala, polisi pia bado wanaendelea kumtafuta mshukiwa mauaji ya mama na binti wawili mtaani Eastleigh.
Victor Okoth Ouma alifikishwa mahakamani Siaya na polisi kupewa siku 21 za kumzuia. Okoth alikamatwa mtaani Dandora jijini Nairobi akiwa mafichoni. Mshukiwa huyo ametajwa kuhusika mauaji ya Willis Ayieko pamoja na watu wengine wanaotafutwa. Polisi pia waliwakamata wanawake wawili wanaohusishwa na genge hilo na kukapatikana bunduki ya Willis Ayieko iliyopotea baada ya mauaji. Aidha, mmoja miongoni mwa wanawake hao wawili, mmoja amefariki kutokana na majeraha ya jana wakati kulitokea makabiliano makali baina ya washukiwa na polisi. Kwa sasa mshukiwa mmoja ambaye ni mwanamke anazuiliwa huku polisi wakiendelea na uchunguzi wa kuwasaka wahusika wengine wa mauaji ya Willis.
We were able to recover a firearm that was robbed off from the deceased. The investigation is still at its infantile stage, and we may not be able to conclusively say that this was the motive.
Polisi pia walipata gari ambalo limehusishwa na genge hilo na linalosemekana kutumiwa na wahalifu katika barabara ya Siaya, Luanda na Busia. Wakati wa makabiliano hayo ya jana, wanaume wawili walitoroka ila na majeraha ya risasi. Wakati huo, maafisa wa polisi wamekagua gari linalodaiwa kutumiwa na washukiwa wa mauaji ya watu watatu katika mtaa wa Eastleigh. Gari hilo lilidaiwa kutumika kuwateka nyara watatu hao na kusafirisha miili yao sehemu tofauti. Wachunguzi wakipata damu na ushahidi zaidi ndani ya gari.
The Eastleigh 3, we also progressing very well. We were able to identify the persons behind that heinous and reprehensible act, and we are closing in on them.
Polisi pia wamepata kisu kinachoaminika kutumika kwa mauaji ya mama na binti wawili. Wapelelezi wakifika eneo ambalo mshukiwa alidaiwa kuosha gari hilo huko Eastleigh baada ya mauaji. Mshukiwa wa mauaji hiyo Hashim Dagane Mohamed angali anatafutwa. Franklin Wala, Runinga ya Citizen.
Wakulima katika kaunti ya Siaya wamepiga hatua kubwa kwenye ufugaji wa kuku ambapo sasa wanafuga ndege hao kwa kiasi kikubwa. Baadhi ya wafugaji katika eneo hilo tayari wamewafunza zaidi ya wakulima 3,000 jinsi ya kutumia mbinu endelevu na za kisasa kufuga kuku wengi. Tuangalie mengi zaidi katika makala ya wiki hii ya Kilimo Biashara, naye Dennis Otieno.
Ufugaji wa kuku umeshamiri katika shamba hili linalomilikiwa na Paul Okech na kundi la watu wengine katika eneo la Gem, kaunti ya Siaya. Shamba hili linatilia mkazo ufugaji wa kuku kwa njia ya kisasa, mpango unaolenga kuleta faida na manufaa kwa jamii.
What we mean by end-to-end is that we start from the egg and we end on the table, or we start from the egg and get back to egg. So we end on the table, or we start from the egg and get back to egg. So we keep birds that are laying fertilized eggs. We take the eggs to the incubators. They are hatched. We sell them to clients who keep them, and we buy them back and sell them off on their behalf, or we do market linkage to the clients.
Safari hii ilianza mwezi wa Februari mwaka 2019 wakati wakulima wanane kutoka Gem Kaskazini walipoamua kuacha kilimo cha binafsi na kuingia ubia katika ufugaji wa kuku kibiashara.
Apart from selling eggs, there was not much we were doing in the community. So after we partnered with the KCDMS, we changed from table eggs to local improved chicken.
Kundi hili lilinunua vifaranga 5,000 waliokuwa na umri wa siku moja na kujenga miundombinu kabambe na kuweka lishe ya kutosha. Licha ya changamoto za mwanzo, ufugaji ulinoga na waliongeza kuku 2,000.
So with the local improved kienyeji, we learned that farmers would also keep it as much as Obuombe was keeping it. So farmers would also do business. The community would do business alongside Obuombe, not Obuombe alone doing business. So this, we started off, and we did not have any farmer with whom we were working because we were doing table eggs.
Ili kufanikisha shughuli, wafanyakazi huhakikisha kuku wanalishwa kwa wakati unaofaa na makazi yao kuwa safi na vilevile kutoa chanjo mara kwa mara ili kuzuia magonjwa kama Newcastle na kifaduro. Shamba hili linaajiri wafanyakazi 10 wanaoshughulikia kuku hawa kila siku na ambao hutegemea mtandao wa wasambazaji wa mayai kwa soko. Kwa sasa, Okech na wenzake wanapania kuzindua kiwanda cha uzalishaji wa vifaranga wa kienyeji ili kuwapa wakulima mayai kwa urahisi. Dennis Otieno, Runinga ya Citizen.
Nancy Karundo ndiye mshindi wa shindano la Jipange na Viusasa wiki hii. Nancy alijishindia shilingi milioni 1 baada ya kushiriki mchezo huu. Mshindi mwingine Nancy Kaguri ambaye alijishindia shilingi 50,000 kwa kushiriki mchezo huo na Christopher Mwendwa ambaye ni mshindi wa wiki jana walizawadiwa fedha zao hii leo katika afisi za Viusasa hapa Nairobi. Kufikia sasa watu 11 wamejishindia shilingi milioni 1 kila mmoja. Wanaoshiriki wana fursa ya kujishindia shilingi 50,000 kila siku na milioni 1 kila wiki.
Come. Hiyo game si real. Yaani hakuna venye sikuwa nimesikia. Nikasema we, lakini nimeanguka nayo. Mmeona hiyo pesa yenye niko nayo hapo, nimefurahia sana.
Sasa akaniambia wewe ndio mshindi wetu wa Viusasa. Ikawa shangwe na nderemo katika maisha yangu. Kwa hivyo kutoka hapo nikajua mimi ni mshindi. Sikuwa naamini kama watu wanashindanga, nilikuwa tu nabahatisha. Lakini hii mchezo ni ya ukweli na ni ya haki.
Karibu tena. Wamarekani wenye asili ya Kiafrika waliohamia nchini humo takriban miongo miwili iliyopita wanataka kujihusisha zaidi katika siasa za Marekani na hata kugombania viti vya ubunge. Hubbah Abdi wa Sauti ya Amerika VOA anaripoti zaidi kuhusu pilka pilka za uchaguzi mkuu wa Marekani huku zikiwa zimepamba moto.
Kwa wengi walio ughaibuni, chaguzi huleta changamoto ya kipekee. Mwenyekiti wa baraza la wanadiaspora wa Afrika Marekani mwenye asili ya Cameroon, Guy Jokin, anasema kuna masuala mengi wanayoangalia kutoka kwa wagombea wote, lakini kikubwa ni kati ya kupigia kura sera zinazonufaisha Amerika au zile ambazo hazitoathiri mustakabali wa bara la Afrika kama vile uhamiaji, elimu na uchumi.
The party is able and willing to learn about dear to Africans.
Cha muhimu zaidi ni kuwa chama chetu cha wanadiaspora kinafaa kujifunza mambo ambayo yanawapendeza zaidi wa Afrika.
The role to play. Getting not one thing as a person, get information from.
Zaidi ya upigaji kura, wanadiaspora wameibuka kama nguvu kubwa katika kuleta mabadiliko ya sera ambayo yanaathiri nchi yao yaliyopitishwa na nchi wanayoishi. Wengi wameunda vikundi vya utetezi wakihamasishana juu ya masuala muhimu kama vile mageuzi ya uhamiaji, makazi mapya ya wakimbizi na misaada kutoka nje.
Are one is democracy. One is understanding that this should be a country for all the people, and there should not be this bright line all of a sudden where immigrants are no longer welcome in the United States of America.
Tunatarajia maswala kama vile demokrasia, na mtu anaelewa kwamba hii inapaswa kuwa nchi ya watu wote na haipaswi kuwa na kizingiti cha ghafla ambapo wahamiaji wanakaribishwa tena nchini Marekani.
Immigrants make a significant contribution to who we are, to what our economy.
Wahamiaji wana mchango mkubwa na jinsi uchumi wetu ulivyo.
Labda moja ya mabadiliko muhimu zaidi katika miaka ya hivi karibuni ni kuongezeka kwa ushiriki wa kisiasa wa jamii za diaspora. Wagombea walio na asili ya wahamiaji wanagombea wadhifa kwa idadi ambayo haijawahi kushuhudiwa, wakibadilisha hali ya kisiasa katika chaguzi za mitaa, jimbo na hata kitaifa.
Here. And in fact, I even told the story when I told people I was running, a lot of people told me that I might need to change my name to win.
Nilichoona ni kwamba watu hawazungumzi na wahamiaji wa Kiafrika hapa. Kwa kweli nilisimulia hadithi nilipowaambia watu nilikuwa nagombea.
So that means that they didn't even notice the numbers. Almost a third of the population of Prince George's County are African immigrants, and that's just
Watu wengi waliniambia kuwa ningehitaji kubadilisha jina langu ili kushinda.
Kwa wengi, uchaguzi ni fursa ya kuwa na sauti katika kuunda mustakabali unaojumuisha maisha yao ya sasa na maisha ya barani Afrika. Lakini mustakabali huu umejaa sintofahamu, kwani changamoto za kimataifa kama vile kuyumba kwa uchumi, mabadiliko ya hali ya hewa na migogoro ya kimataifa inazidi kuwa kubwa. Hubbah Abdi, VOA, Washington.
Tuangalie michezo ambapo seneta wa Mombasa Mohamed Faki amelitaka bunge la Seneti kuchunguza uchaguzi wa FKF uliopangwa kufanyika Disemba 7. Faki amezungumzia suala la FKF kuteua bodi ya uchaguzi pamoja na tikiti ya naibu wa rais wa FKF Doris Petra na Rais Nick Mwendwa. Faki anataka Seneti kujadili na kutekeleza sheria ya michezo ya mwaka 2013 ambayo inawazuia maafisa wa shirikisho la michezo kuhudumu kwa zaidi ya mihula miwili ya miaka 4 kila moja.
Lazima swala haya yaangaliwe mapema, kwa sababu hatutaki masuala kama haya yarejee katika mahakama yaweze kwenda na kuregesha wakati nchi yetu, Mheshimiwa Spika, inapoteza katika masuala ya michezo. Mheshimiwa Spika, itakumbukwa kwamba ukigusa tu FKF ni kama kugusa mlima, Mheshimiwa Spika, kwa sababu FIFA kule Zurich watakuja mbio na kuweza kutetea FKF.
Na kufikia hapa tunabudi kukuaga, tunasema asante sana kwa kuwa nasi. Arsenal mambo si mabaya, lakini si mazuri sana, lakini si mabaya sana kama watu wengine ambao siwezi wataja. Kufikia hapa tunabudi kukuaga hadi wakati mwingine, na kutakia usiku mwema. Kwaheri.